Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yaani hapa tunaongelea Instagram, TikTok, kote huko unaweza ukanipata kote huko, yani 3D, Facebook kote unaweza kunipata hivyo kama bin_Yusuf23. Yusuf, angalizo Yusuf iwe ya PH, yeah, ndio unaweza ukanipata hivyo, lakini sio ya FU. Ukiweka ya FU huwezi kunipata. Sasa bwana, welcome back. Weekend ilikuwa nzuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupa uhai na uzima, tumeweza kukutana tena leo kwa mara nyingine tena ndani ya Blue Monday. Sasa bwana, let's go direct. Kinachoendelea mitandaoni right now ni juu ya dada wa taifa. Nadhani nikisema dada wa taifa mnaweza mkanielewa, namwongelea Mange Kimambi, dada wa taifa ambaye anapigania uhuru wa Tanzania, lakini hayupo nchini, yupo zake outside of Tanzania. Sijawahi kuona kitu kama hicho, ndo kwanza naiona kwake. Tunahitaji kupambania kitu, lazima uwepo kwenye sehemu hiyo husika. Hata baba wa taifa tuliweza kumwona akifanya kitu kama hicho, lakini sipo hapa kuongelea masuala hayo. Mimi direct nimekuja hapa kwa ajili ya kuongea sakata lake linaloendelea baada ya kuweza kufanya mambo aliyoyafanya kama kawaida yake katika app yake. Nadhani inajulikana, sina haja ya kumpa airtime baada ya kuingia na kutaka kufanya kama anayoyafanya always kwa upande wa Priscilla pamoja na mumewe Juma Jux. Sasa bwana, mama wa Priscilla, tunajua kwamba all the way Priscilla is from Nigeria. Mama wa Priscilla akaamua kuja juu bwana na kumpandia juu Mange Kimambi na kumtolea maneno na kumwambia kwamba sisi nchi yetu huwa tunajipambania wenyewe. Sasa maneno au kwa vitu ambavyo unavyovifanya na kuanza kuspread maovu ya mwanangu, kisa ukijidai kwamba ni content while hamna content za design hiyo za kumdhalilisha mtu. Sasa nakupa onyo kwa mara ya mwisho, kumbuka kwamba sisi wa Nigeria huwa tunapambania vya kwetu. Next time around ukiweza kufanya kitu kama hicho, lazima tu tutapelekana pabaya. Mama Priscilla anaitwa Iyabo Ojo Pris. Yeah, mama wa Priscilla ameweza kumchimba mkwara mzito sana. Sasa kwa Kiingereza naweza nikakusomea kwa wale wanaojua English. Naweza nikawasomea hiyo, nimeitafsiri kwa wale ambao ndugu zangu na mimi ambao kidogo Kiingereza kinatupiga chenga. Amesema kwamba "I am applauded by your audacity. Refer to my daughter and her husband in such a manner, calling their content." Alafu akatukana kidogo, "trying drum fear and intimidation. This is unacceptable as a parent. I have taught her be confident and authentic. The Mkambala are very peaceful, but not I don't joke with my daughter," akiwa anamaanisha kwamba sina masihara mbele ya mwanangu. Regarding the wedding rumors, it's not you government who gave us money. It's a cultural tradition in my family. The wife's family cover cost. I wanted an elaborate wedding for my daughter in Nigeria and with the Nigerians gave her one. Hapa aliongelea kuhusu swala la kosti ambazo za harusi zilizofanyika Nigeria, akisema kwamba kosti zimetoka kwa upande wao na sio wala serikali yenu, akimwambia Mange Kimambi, yani serikali ya hapa anayo reflect ni serikali ya Tanzania. Licha ya Mange Kimambi kuishi Ulaya, still anajulikana kama ni Mtanzania. Akaendelea kwa kusema "I'm an activist and as one I stand by my principles and fight for what I believe in without insulting anyone or targeting anyone. True leadership requires presence and courage. It's laughable that you living in America think you can dictate to my daughter and her husband who are living their lives in Tanzania. Keep my daughter out of your affairs. She will post what she likes, when she likes, and how she likes. She doesn't need you to love her. She is very loved and well loved. We protect our own, never forget that." Kamaliza kwa hivyo. Kwa upande fulani, hata ukisoma kwa haya maneno ya mwisho, anasema kwamba muweke mwanangu mbali na hayo maswala yako, hana hitaji ya upendo wako wala nini. Unajifanya una protect, unajifanya kutoa siri za watu while wewe uko Marekani, alafu mwanangu na mumewe wako wanaishi Tanzania, wanaishi maisha yao. Sasa usijifanye kama dikteta kwa upande wa mwanangu kwa sababu mwanangu ataposti kile anachokihitaji na ata Like kile anachokihitaji, na wewe sio mtu yoyote wa kuweza kumpangia maisha yake. Na kumbuka kile nilichokisema mwanzoni, ambapo ndo ndicho alichokimalizia mama Priscilla kwa kusema kwamba we protect our own, never forget that. Tunapambania vya kwetu, usisahau hicho. Baada ya hilo sakata bwana, Mange Kimambi akawa kama amesizi fulani hivi, ile pumping situation yote ile sijui nini, akiamka asubuhi baada ya kupeleka watoto nini, zile situation vurumai zote zilisizi na ikaonekana kama vile hili sakata amepigwa ngumi za uso, wenyewe wanasema au wenyewe wanakwambia amepigwa kama KO, kiasi ya kwamba amekosa hata ile hamu ya kuweza kuendeleza mashambulizi yake kama kawaida anayoyafanya kwa upande wa wasanii wa Kitanzania, maana most of them anakuwa akiwa reflect wasanii wa Kitanzania na wengi wao. Directly baada ya hivyo Gigy Money naye akaja na kwake akamshukuru mama wa Priscilla kwa sababu wao wenyewe walikuwa wanatamani sana kuweza kupata mtu ambaye atakayewasimamia na kuweza kupambana na Mange Kimambi, na ametoa maneno mengi sana cause naweza nikakuwekea tu hapo then wewe ukapata kujionea na ukasoma alichokiandika Gigy Money, cause if we talk about Gigy Money tena naye kwa alichokiongea au dongo alilomtupia Mange Kimambi, we will take more time, kitu ambacho is not good. Ulikuwa nami Bin_Joseph 23, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time.